Mkoani Mtwara, viongozi wa chama cha wananchi CUF wamewalalamikia wasimamizi wa uchaguzi wa serikali za mitaa kwa kuwaondoa wagombea wao katika nafasi mbalimbali za uongozi.
Mtu ameandika CUF, Chama cha Wananchi, inaonekana yeye ameandika, amekosea namna ya jina lake, jina la chama lilivyoandikwa. Muhuri huu inaonekana maeneo mengine ni sahihi, wameteuliwa, maeneo mengine si sahihi, hawakuteuliwa.
Niwasihi wale wote ambao wana mapingamizi ambayo yamekataliwa na wanahitaji kuyakatia rufaa, muda wa rufaa ndio huu, na mpaka sasa nikizungumza tayari nimeshaanza kupokea barua za rufaa kutoka baadhi ya maeneo.
Kwa wale ambao wamefanikiwa kupokea barua zao za pingamizi zimetupiliwa mbali. Sasa sisi tulichokifanya, tumewaeleza wagombea wetu waendelee na hatua inayofuata. Waziri atoe tamko la kufuta mapingamizi yote yalowekwa na wagombea wote warudishwe, waende wakagombee, wakapiganie huko kwenye uchaguzi, wananchi wakawachagua wanaowataka.
Hapa Dar es Salaam, kwa upande wa chama cha ACT Wazalendo, wamedai wagombea wao 51,423 wameenguliwa kuwania uongozi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji katika maeneo mbalimbali nchini.
Katika maeneo ambayo tulikuwa tumeteuliwa majina hayakukatwa. Tumeamka asubuhi ya leo majina yamekatwa. Kwa wale ambao walikuwa wamebakishwa wamekatwa, wale ambao walikuwa wameandika barua za pingamizi nao wamekatwa. Kwa hiyo tuna kazi mbili sasa hivi ya kuhamasisha wagombea wetu nchi nzima kuandika barua za rufaa, wasimamizi wa vituo wawarejeshe wagombea wetu, kwa sababu kama tunataka uchaguzi wa huru na haki, basi kila mgombea ambaye ameomba nafasi hii, ambaye ana sifa na vigezo, aingie agombee.
Wakati huo huo, Chama cha Mapinduzi CCM na chenyewe pia kimedai kuwekewa mapingamizi katika maeneo mbalimbali waliosimamisha wagombea wao kupitia uchaguzi wa serikali za mitaa.
Rufaa ili mapingamizi hayo yaweze kufanyiwa kazi. Niwaombe wana CCM maeneo ambao
Katika hatua nyingine, msimamizi msaidizi wa uchaguzi katika mtaa wa Siviu jijini Dar es Salaam ameeleza kupokea pingamizi moja.
Sasa nimepokea pingamizi moja ambalo pia tayari nimeshalishughulikia jana. Baada ya kushughulikia lile pingamizi, mkata pingamizi alionekana kwamba hajaridhika. Kwa hiyo nikamuomba kwamba endapo hujaridhika unaweza kuendelea ngazi ya wilaya ambayo ndio inayofuata. Kuna kamati ya inayoshughulikia zile rufaa za mapingamizi.
Huko Dodoma, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimesema hakijaridhishwa na mwenendo wa uteuzi wa wagombea pamoja na mchakato wa kupokea mapingamizi.
Ulanga katika vijiji vyote 47 tulivyoweka wagombea wameunguliwa wote. Katika vitongoji vyote 97 tulivyoweka wagombea wameunguliwa wote. Kibakwe vile vile vijiji 10 wagombea wetu wameondolewa. Lakini vile vile ukizungumzia Singida Magharibi wagombea wetu zaidi ya 65 wameondolewa. Lakini ukipeleka malalamiko yetu kwa wasimamizi wa uchaguzi, unaona wasimamizi wa uchaguzi wamefunga ofisi.
Kwa mujibu wa TAMISEMI, mchakato wa kupokea rufaa utafungwa Novemba 13 mwaka huu. Sheila Mkumba, Azam News.